Basi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuniwezesha mimi kufika mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Sioni ni kawaida, bali ninaona ni neema kutoka kwake Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji baba yangu kutoa kibali siku hii ya leo iwe siku ya wanawake, na hatimaye mimi kupata fursa ya kualikwa katika siku hii. Haleluya.
Amen.
Pia ninaushukuru uongozi mzima wa wanawake walipokaa wakasema ni nani ambaye atatuhudumia siku ya leo, asubuhi ya leo, basi wakaona ni vema wanikaribishe mimi, na mimi nimepokea kwa moyo wa shukrani. Mungu wa mbinguni awabariki wanawake.
Amen.
Amen. Kwa majina ninaitwa Joyce Joho. Basi ninayo furaha kwa kuwa leo ni siku njema, ni siku ya wanawake. Wanawake mpo? Amina, mpaka kule nje nimewasikia. Kumbe mpo.
Amen.
Amina. Miaka 10 ya mavuno.
Tanzania kwa Yesu.
Tanzania kwa Yesu.
Miaka 10 ya mavuno.
Amina. Asante sana. Wanawake wanazo nguvu za kufanya mambo mengi. Wanawake ni jeshi. Kwa nini nasema wanawake ni jeshi? Biblia imewatambua hivyo kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake, asema neno linasema wanawake waitangazao habari wao ni jeshi kubwa. Kwa hivyo sisi wanawake ambao tumeokoka tunamtangaza Kristo, tunapotoka tunajivunia Kristo, tunasema Kristo ni Bwana, tunawavuta wengine waje kwake Yesu. Basi sisi ni jeshi kubwa, moja kwa moja tunatembea kipaumbele kwa kuwa tunaye Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwanamke jivunie basi. Jivunie kwamba wewe ni jeshi kubwa. Acha kukaa kinyonge, acha kukaa kidhaifu. Mwanamke amethaminiwa na Mungu kwa kushirikishwa uumbaji. Kwa hivyo mwanamke katika uumbaji ametambuliwa, amehusishwa kwamba na yeye ni muumbaji pamoja na Yesu Kristo. Kwa vipi mwanamke amehusishwa uumbaji? Mwanamke amehusishwa uumbaji kwa sababu Mungu amempa uwezo wa kubeba mtoto ndani ya tumbo lake miezi 9, na baadaye mtoto yule akazaliwa. Tumeiona hiyo ilianzia kwa mwanamke aitwaye Mariamu. Mariamu alithaminiwa na Mungu. Mungu akaona apitishe uungu wake ndani ya tumbo la mwanamke yule, na kweli uungu ukapita pale. Hatimaye siku ya leo tunasema tumewekwa huru, tumekombolewa, tuna amani, tunayo furaha. Ni kwa sababu ya mwanamke alikubali ukombozi upitishwe katika tumbo lake. Haleluya.
Amen.
Nani kama mwanamke? Huyo ni mwanamke sasa. Hizo ndio habari za mwanamke. Mwanamke vile vile kwa upande wa familia, mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi wa mume wake. Na nafasi ya usaidizi ni nafasi kubwa, ni nafasi nzuri, ni nafasi ya kuthaminiwa sana. Nafasi ya usaidizi, ninaposoma Biblia naona msaidizi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunayo nafasi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashangaa sana wanawake ambao hawajitambui, wanawake ambao hawafahamu nafasi zao. Anakuambia, oh, mambo sasa hivi ni usawa, mwanamke na mwanamume ni sawa. Hapana, ni kwamba hujajijua tu. Wewe huna usawa na mwanamume. Ukijiweka sawa na mwanamume ni kwamba mwanamke umejidharau katika nafasi yako. Huna nafasi sawa na mwanamume. Mwanamume hajashirikishwa kupata mtoto, kumleta Yesu duniani. Mwanamume hajashirikishwa. Hata neno la Mungu linasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utauponda nini jamani? Wasomaji wa neno la Mungu.
Kisigino.
Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe
Utamponda kisigino.
Uzao wa nani? Kwa nini Biblia isiseme uzao wa mwanamume? Alafu bado Linganisha na mwanamume eti haki sawa. Na sisi tuko sawa na wanawake. Hakuna, hatupo sawa na wanaume. Sisi ni wanawake, tunasimama katika nafasi zetu za wanamke. Haleluya.
Amen.
Sisi ni majemedari. Alipo mwanamke mmoja ni sawa wapo wanawake 10. Mwanamke mmoja anaweza akafanya mambo, anaweza akabadilisha jambo mpaka mwanamke ana uwezo wa kufanya shughuli hata zaidi ya 3-4 kwa wakati huu mmoja, kitu ambacho mwanamume hawezi, never. Mwanamume huwezi kumwachia sufuria ya maharage inachemka pale, umwambie niangalizie hiyo sufuria ya maharage, alafu na huyo mtoto, kuna mtoto tena mdogo anatambaa, umwambie niangalizie na mtoto, alafu umwambie kuna vyombo vichafu pale unisaidie kuviosha. Nakuja sasa hivi. Nakwambia hivi, utakuta maharage yameungua, utakuta mtoto amejisaidia ameloana mpaka amechubuka. Yaani utakuta mambo tafrani. Mwanamume hawezi jamani. Si tuseme ukweli, kuna vitu ambavyo mwanamke anaweza lakini mwanamume hawezi. Kwa hiyo sisi wanawake tuna sehemu yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujivunie na tujitambue. Mwanamke jitambue. Natamani siku ya leo mwanamke ujitambue. Jitambue, ishikilie nafasi yako. Usiache adui akaichukua. Vile vile mwanamke huyu akisimama, nimesema atakuwa baraka. Lakini kwa upande wa pili, mwanamke huyu akikengeuka anakuwa laana. Mwanamke mmoja tu akikengeuka ndani ya kanisa, hey, mbona watu watagongana vichwa? Anakuwa laana, anakuwa balaa. Kwa hivyo wanawake tujilinde sana, tujiangalie sana, tusimame na huyu Kristo, tuwe baraka kama mwanamke Abigaili. Mwanamke Abigaili alikuwa baraka katika familia yake. Familia yake ilikuwa inaingia matatani. Mume wake alimtukana mfalme. Mume wake alitukana ufalme. Yule mfalme akawa ameshakasirika, akaamua, akajiapiza. Nitakupa maandiko hayo ni wapi kama unataka kuandika. Akajiapiza kwamba ataiangamiza familia yote ya mume wa Abigaili. Sawa eh? Nitakupa andiko, nitakusomea baadaye. Unaona, sikiliza tu. Mwanamke yule akasimama. Mume wake alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Nabali. Umesoma hiyo habari? Alikuwa anaitwa Nabali. Huyo baba alitukana majeshi. Alivyomtukana mfalme, mfalme akaghadhibika. Akaapa kwenda kuiangamiza hiyo familia yote, kuwaua kwa upanga. Lakini mwanamke huyu mmoja akasimama katika nafasi yake. Akasimama katika nafasi yake. Akaenda akaomba msamaha, akajipanga vilivyo. Akaenda akaomba msamaha. Akasema, msamehe mume wangu, ameyafanya haya kwa ajili ya upumbavu. Alijishusha, akasema, akasema, akasema. Hatimaye nyumba yake ikapona.
Amen.
Kwa hivyo mwanamke unatakiwa uwe sababisho la kuponya nyumba yako. Uwe sababisho la kuponya familia. Iwe sababisho la kuponya kanisa. Iwe sababisho la kuponya ulimwengu na taifa kwa ujumla.
Amen.
Kwa sababu yani ya kufanyika kitu kizuri. Hata ukikuta kuna kitu kibaya mahali, kuna harufu mbaya, wewe kuwa sababu ya kufanyika harufu nzuri pale. Unarekebisha pale mahali. Kama walikuwa wameweka harufu mbaya, wewe unafika pale na perfume yako inakuwa safi. Hali ya hewa inarudi katika hali yake. Asante wanawake, nafikiri mpaka hapo tumepata dondoo za wanawake, tumejitambua.